إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la taqwa Allah azza wa jalla. Jambo la taqwa Allah wasiyatu Allah lilawwalin wal akhirin, ndio wasia wa Allah kutoka watu wa mwanzo kadhalika watu wa mwisho. Allah jalla wa ala amelihusia jambo hilo. Yaqulu Allah jalla wa ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu, alyahuda wan nasara, yani alyahuda wan nasara, na nyinyi pia tukakuhusieni ya kwamba muogopeni Allah jalla wa ala. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na mkikufuru basi fahamuni kwamba ni vyake Allah vya mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na amekuwa daima Allah ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tuko katika zama za fitan, zama za mwisho, zama ambazo yusbihu ar-rajulu mu'minan fayumsi kafiran, mtu anaweza kupambaukiwa asubuhi ni mu'min akiwa na itikadi ya sawasawa ya Muislamu aliyesimama sawasawa katika mafunzo ya Uislamu, mara jioni ni kafir, waliyadhu billah. Amekengeuka, ameacha kuitakidi kile alichokuwa kiitakidi katika usawa na Uislamu wa kweli. Kwa hiyo ni zama ambazo tunahitajia thabati, kumuomba Allah jalla wa ala kuthibiti juu ya haki mpaka kufa kwetu. Ndugu zangu Waislamu, inatakiwa tufahamu kwamba Allah jalla wa ala haangalii wewe kwamba ukoje katika amali, isipokuwa umehitimisha na nini. Yote kwa yote hayo, pamoja na kwamba Allah jalla wa ala anampatiliza mja wake katika amali, lakini je, hatima yako ni ipi? Umethibiti juu ya kile ulichokuwa nacho, juu ya kile ambacho amemtuma nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wewe umehitimisha juu ya kufuru, waliyadhu billah? Jambo hilo Allah jalla wa ala analipatiliza mno. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua alizokuwa akiziomba sana na kukithirisha kuomba akisema, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Allah mwenye kuzigeuza nyoyo uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam Alikuwa akikariri mara nyingi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyoyo za waja ziko baina ya vidole viwili kati ya vidole vya Allah jalla wa ala, yuqallibuha kaifa yasha, anazigeuza namna anavyotaka. Mtu anaweza akawa na itikadi nzuri kabisa ya Uislamu, lakini mara akageuka akauacha Uislamu wa haki, akawa ni mtu sunni salafi, mara akuwa ni mubtadi'a, anakuwa ni mubtadi', anazua katika dini ya Allah jalla wa ala, na ukamuona na wafuata wazushi na anaacha njia ya sawa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sisi inatakiwa tumuombe Allah jalla wa ala sana thabati, lakini kuna vitu ambavyo vinamsaidia mja katika kubaki katika njia ya sawa. Miongoni mwa hivyo ni imani ya kweli, ukweli katika kumwamini Allah jalla wa ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli athabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala asema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, anawathibitisha Allah wale ambao wameamini, bilqawli thabit, kwa kauli yenye kuthibiti, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika uhai wa dunia na uko akhirah. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, na Allah huwapoteza madhalim. Wa yaf'alu Allahu ma yasha. Aya hii inaashiria kwamba mtu akiwa ni mu'min sadiq, mu'min wa kweli, mwenye imani ya kweli ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, akawa fanya amal kwa ikhlas, anakusudia wajhi wa Allah na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humthibitisha katika maisha ya dunia, kumwepusha na shubuhat na shahawat. Kadhalika Allah jalla wa ala humuhifadhi mtu huyu kutokana na maswali ya kaburini akayajibu sawa sawa, kama alivyofasiri hivyo Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala kwamba Allah huwathibitisha waumini wa kweli katika makaburi yao pale watapoulizwa maswali na malaika, man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyuk. Mtu atakapoulizwa na malaika atakapozikwa katika kaburi lake kwamba ni ipi dini yako, wa man nabiyuk, na ni nani nabii wako. Kadhalika ataulizwa mtu huyo juu ya Uislamu wake, dini yake ni ipi, nabii wake ni ipi, ni yupi nabii wake. Allah huwathibitisha waumini kujibu maswali yale vile inavyotakiwa. Wayudhillu Allahu adh-dhalimin, na Allah huwapoteza madhalim. Mtu munafiq kafir hawezi kuyajibu maswali haya, ni maswali magumu mno, isipokuwa kwa muumini wa kweli. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atawathibitisha siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala huwathibitisha waumini. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanamsaidia mu'min katika kuthibiti juu ya haki au muislamu kuthibiti juu ya haki ni kuhisi yeye katika moyo wake uhitaji wa kuthibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba Allah jalla wa ala amthibitishe, asijiaminishe katika moyo wake akaona kwamba mimi ni mu'min, mimi ni salafi, alhamdulillah, akajiona amejitosheleza kwa hilo. La, bali inatakiwa ahisi katika moyo wake kwamba mimi nahitajia thabati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah jalla wa ala akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa in kadu la yaftinunaka 'anil ladhi awhayna ilayk litaftari alaina ghayra. Wallahi walikurubia hawa washirikina, la yaftinunaka, wallahi walikurubia kukufitini wewe, 'anil ladhi awhayna ilayk, uachane na yale ambayo tumekupa wahi wewe kwako wewe, yale ambayo tumekupa wahi walikurubia kukutoa katika njia ya sawa, litaftari alaina ghaira, ili utuzulie mengine yasiyokuwa haya tuliyokupa wahi wewe Muhammad. Wa idhan latakhadhuka khalila, na lau kama ungefanya hivyo wangekufanya kuwa ni kipenzi mwandani, wangefanya kwamba ni rafiki wa kweli kweli. Walaula an thabbatnak, na lau kama tusingekuthibitisha wewe. Ndio mahallu shahid, Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaula an thabbatnak, na lau kama sikukuthibitisha wewe juu ya lile ulilokuwa nalo katika wahi, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, Wallahi ulikurubia kuelemea kwa wao kitu kidogo. Idhan la adhaqnaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamat, lau kama ungefanya hivyo tungekuonyesha wewe adhabu ya uhai na adhabu ya mauti. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kisha usingepata kwetu sisi mtetezi yeyote. Kwa hiyo Muislamu inatakiwa ahisi katika nafsi yake kwamba mimi nahitajia thabati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuombe Allah jalla wa ala thabati kwa kusema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Haya ni maneno Mtume alayhi salatu wassalam ambaye ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, alisamehewa madhambi yote, amesamehewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo alikuwa akihisi katika nafsi yake kwamba yeye anahitajia kwa Allah thabati juu ya kile alichokuwa nacho katika dini ya Uislamu. Nasallallahu alafiyata wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, sisi tunahitajia mno kuthibitisha juu ya jambo la dini ya Uislamu, wa illa tusipomtaka Allah jalla wa ala msaada katika hilo, basi Allah huenda akazipondoa nyoyo zetu tukakiacha kile cha haki tulichokuwa nacho na kuingia katika dhalal. Wa nas'alullah al-afiyata wassalam. Ayuha nnasu ibadallah, miongoni mwa sababu za kumthibitisha mja juu ya haki ni kukielekea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukisoma kitabu hicho na kukijifunza kitabu cha Allah jalla wa ala na kukifanyia kazi, kadhalika kuyazingatia yale yaliyo katika Qur'an. Inatakiwa Muislamu ajitahidi katika hilo, kujikurubisha kwa Allah jalla wa ala kwa kuisoma Qur'ani mara kwa mara na kuzingatia maana zake na kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah jalla wa ala ameiteremsha hii Qur'an ili awathibitishe waumini juu ya haki. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul nazzalahu ruhul qudus min rabbik bil haqq, sema e Muhammad, amekuja nayo hii Qur'an, ameteremka nayo hii Qur'an Ruhul Qudus, malaika Jibril, min rabbik, kutoka kwa Mola wako, bil haqq, kwa haki kabisa, liyuthabbita alladhina amanu, ili awathibitishe wale ambao wameamini. Lengo la kuteremsha Qur'an, Allah jalla wa ala awape tathbiti wale walioamini, waliomwamini Allah jalla wa ala, wazidi kuthibiti juu ya imani yao. Wa huda wa bushra lilmu'minin, na ni uongofu na ni bishara kwa waumini. Kwa hiyo Allah jalla wa ala ameiteremsha hii Qur'an, watu watakapoizingatia hii Qur'an wakajifunza na kuisoma na kufundishana hii kitabu cha Allah jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala huwathibitisha watu hao. Kadhalika, miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kukuthibitisha wewe juu ya haki ni kutojipa matumaini kwenye nafsi yako, ukaona kwamba wewe wajitosheleza mwenyewe, kwamba mimi sihitaji thabati kutoka kwa Allah jalla wa ala. Mu'min baada ya kufahamu moyo wake uko baina ya vidole vya Allah viwili, anaweza kugeuza muda wowote. Mu'mini huyo akakengeuka akaiacha haki aliyokuwa nayo, basi anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, wala hajiaminishi na makri za Allah jalla wa ala, hajiaminishi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hawezi kupondoa moyo wake kuiacha haki. Na ndio maana utaona waumini wa kweli Allah amewasifia katika Qur'an waliposema, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, e Mola wetu usizipondoe nyoyo zetu kuiacha haki baada ya kuwa umetuongoza. Wanaomba waumini hawa, Allah amewasifia katika Qur'an kwamba miongoni mwa sifa zao waumini wa kweli wanamuomba Allah jalla wa ala thabat, na wanafahamu kwamba Allah anaweza akazigeuza nyoyo zao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la thabati, kuthibiti juu ya haki ni jambo la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, lakini kadhalika matendo mema Thibiti juu ya matendo mema kwa ikhlas, ukafanya lillahi rabbil alamin, ni miongoni mwa mambo ambayo yanamthibitisha mu'min kubaki katika usawa mpaka kufa kwake. Ndugu zangu Waislamu, mbele yetu kuna mwezi wa Ramadhani unakuja, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa bishara ndani yake kwamba mashayatini hufungwa, hawafanyi kazi wala hawana kazi mashetani katika mwezi wa Ramadhani, na milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa. Mu'min anabashiriwa mema katika mwezi huo, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia milango ya pepo iko wazi. Ni mwezi wa machumo, mtu inatakiwa auandae moyo wake kwa ajili ya kupokea mwezi huu, lakini pia athibiti uwe ni mwezi wa kumwandaa yeye katika miezi mingine kufanya amali na kuendelea na amali hizo. Miongoni mwa mambo ambayo yanasikitisha kwa Waislamu wengi, unapoingia mwezi huu wa Ramadhani hakuna wacha Mungu kama wao, wamesimama sawasawa, utawaona wakijaza misikiti mpaka ukichelewa swala za jamaa, ukichelewa rakaa moja hupati sehemu ya kusimama katika msikiti, utaswalia nje kwa sababu Waislamu wamefurika msikitini. Lakini maajabu ya Waislamu hawa, ukiondoka mwezi wa Ramadhani unaondoka nao, wanarudi katika yale waliokuwa nayo. Kwa maana mwezi huu amali wazozifanya si wa kweli katika amali hizo. Ndio inakuja sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hukuwa mkweli katika mwezi wa Ramadhani, Allah anaupondosha moyo wako, unarudi katika maasi na wala hakuthibitishi katika lile uliokuwa nalo. Inatakiwa Waislamu wawe na malengo ya baadaye, baada ya kufa kwako. Ufahamu kwamba mwezi wa Ramadhani umekuja kwa ajili ya kukuandaa wewe usimame katika usawa. Lengo la mwezi wa Ramadhani Allah jalla wa ala ameuleta ili tusimame sawasawa katika uchamungu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa malengo ya mwezi wa Ramadhani si kufanya ibada alafu kisha unaondoka na ibada zako, unarudi mitaani. Kama ulikuwa mvuta bangi warudi katika bangi zako, kama ulikuwa uswali warudi katika kuacha swala, kama ulikuwa huna kheri basi warudi katika shari zako. La, malengo ni kukuandaa wewe uthibiti katika amali katika miezi mingine na usimame sawasawa ili ukutane na Mola wako na moyo uliosalimika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia wewe umalizaje umri wako, umekufa juu ya nini? Na ahadithi ziko nyingi katika hilo. Wewe umekufa juu ya jambo gani? Mtu huangaliwa amehitimisha vipi, amehitimisha na amali zilizokuwa njema au amali zilizokuwa mbaya. Kwa hiyo sisi tuna haja kubwa ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala athabat katika dini yake Allah jalla wa ala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم.